Bana Bula, kwanza nasikia Cristiano Ronaldo ameoa, lakini ndo yenyewe masharti sana.
Yeah.
Nadhani kwenye mastaa mimi nahisi moja kati ya watu ambao wanapitiaga changamoto sana kwenye mahusiano na kwenye ndoa ni watu ni mastaa, yani kwa kifupi, aidha kwenye muziki, kwenye mpira. Labda tuangazie sasa ndoa ya Cristiano Ronaldo na mke wake. Unahisi imekaa kaaje? Nani atakuwa amefeli sana, nani atakuwa amepata sana, na nani atakuwa pengine ameingia mtupu na atatoka vipi?
Okay. Yes, kwanza ni kweli Ronaldo ameoa na ndoa ilifungwa tarehe 11 mwezi wa 8.
Wanane huu.
Yes, na kabla ya ndoa kulifanyika makubaliano ya kisheria kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Ndio. Yaani mkataba yani.
Kama ni mkataba wanaita prenuptial agreement.
Okay.
Yes, katika ile prenuptial agreement ambayo imefanyika baina ya upande wa Cristiano Ronaldo na upande wa mkewe Georgina.
Mke wake.
Yes, kwa hiyo yale makubaliano yamegusia kwenye ile property splitting, kwa maana ya kwamba
Swala za mali za Ronaldo nini. Ah, jamaa tajiri huyo.
kabla hawajaingia kwenye ndoa, mali zote ambazo zina jina ama zinamilikiwa na Cristiano Ronaldo zitabaki kuwa za Cristiano Ronaldo kama ile ndoa ikivunjika
Ndio. Yaani hayo yalikuwa ni masharti kabla ya kuingia kwenye ndoa.
kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Soma mkataba kwanza uelewe.
Exactly.
Usije baadaye ukalalamika lebo imekutosa. Yaani ndo kama hivyo yani.
Kwa sasa hapo hakutakuwa na ile split ya 50 kwa 50.
Kwa mkeke Ronaldo ameingia kwenye ndoa akiwa anajua kabisa kwamba kuna vitu akitaka kuondoka hata vigusa.
Sasa imekuwa rahisi kwa Georgina kukubali hayo mahusiano ama hiyo ndoa na huu mkataba, kwa sababu Cristiano Ronaldo anamlipa Georgina mwezi, yani ile allowance ya mwezi dola 100,000 kila mwezi.
Na hayo masharti. Anamlipa kwa shughuli gani?
Si ni mkewe, girlfriend allowance. Yani hapo kabla ya ndoa, na hiyo itaendelea hata baada ya ndoa. Kila mwezi anaingiziwa dola 100,000.
Afu ile matumizi anatoa nani?
Ndio Cristiano Ronaldo mwenyewe
Afu tena anamlipa zaidi ya milioni 200 mshahara.
anamlipa mshahara. Exactly. Yes.
Kwani huyo demu ana elimu gani? Kwamba alimwachisha kazi au?
Georgina ni mwanamitindo, ni mwanamitindo. Na kitu kingine cha ziada sasa, Ronaldo alikuwa anamiliki hoteli jijini Madrid.
Ndio.
Ile hoteli ameiandika kwa jina la mkewe Georgina Gio.
Basi yule mke wake hana cha kupoteza hata kama kama hoteli anayo ashapewa na analipa dola zaidi ya milioni 200 za Kitanzania kwa mwezi.
Hana shida. Yeah. Na unajua kwa mwezi, kila mwezi anaingiziwa.
Kila mwezi. Ya maana ndani ya mwaka mmoja Georgina ni mtamu, ana zaidi ya mabilioni ya pesa kwenye akaunti yake.
Umenielewa? Yeah. Tena sio dola 100,000, dola milioni 1 kwa mwezi.
Hii kwa mwezi
Yes, Cristiano Ronaldo anamuingizia Georgina kwenye akaunti yake milioni 1.
dola milioni 1, zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania.
Hizo ni bilioni. Yes, bilioni za Kitanzania kila mwezi.
Yaani hata kama angekuwa ni mwanamke mwingine kwa malipo hayo, hata angeambiwa bwana utakachokikuta hapa sio chako, angeweza kukubali kwa 100%.
Kwa hiyo anakubali. Lakini wanawake brother, hasa wanawake wazungu hawaaminiki.
Sema wanawake hawaaminiki, wanawake kwanza hawaaminiki sana. Sio wazungu tu, yani kitu tu, yani kitu anacho mwanamke tu usimwamini kwa asilimia mia.
Hata huku ni kweli.
Mama yako tu ndio umwamini.
Kabisa, kabisa.
Mtu mwingine mwanamke yoyote kama sio mama yako usimwamini.
Usimwamini. Hata dada.
Nasema hivi, yani wewe mwanamke wa kumwamini ni mama yako tu.
Ndio.
Wanawake wengine wote usimwamini. Muda wote unaweza ukala shoti mwanangu.
Yes, na hapa kwenye kusplit mali. Unajua Ronaldo na Georgina wameingia kwenye mahusiano muda mrefu sana.
Na si wana watoto wale.
Na wamezaa watoto, lakini pia Georgina anamlelea Cristiano Ronaldo watoto wake ambao alimkuta nao. Umenielewa? Yes, ambao alizaa na mwanamke mwingine.
Wale watoto wake wa kambo wale.
Kwa hiyo sasa nadhani katika hichi kipindi kirefu ambacho amekaa kwenye mahusiano kama boyfriend na girlfriend, Ronaldo alikuwa anajaribu kumpima yule mwanamke uaminifu wake.
Ndio. Kwamba ni mtu wa aina gani.
Umenielewa? Na
Na inawezekana mpaka sasa hivi ameridhika na amekuja kugundua kwamba ni mwanamke mwema sana.
exactly. Lakini pia unajua haya makubaliano yamewekwa like kuna yani chochote kinaweza kikatokea. Lakini pia mbeleni ni kwamba inawezekana labda Ronaldo akatangulia kufa. Umenielewa?
Au mke wake.
Yani yote anaweza akatangulia, ila kama kwa mfano akitangulia Ronaldo kusije kuwa na shida tena kwenye mambo ya mgawanyo wa mali, mwanamke akajifanya kwamba anajimilikisha.
Kwamba bwana mimi hivi.
Yes, kwa hiyo zile mali kama ikitokea Ronaldo amefariki yeye itategemea na will aliyoiandika kwamba labda hizi mali atakayerithishwa ni mwanaye wa kwanza yule Cristiano Junior au watoto wake wote ama mkewe.
Au watoto wake wote.
Umenielewa? Lakini so far zile mali zote Cristiano Ronaldo alizozi accumulate ziko under his own name.
Kwa kifupi wanawake wamekuwa ni tishio sana kwenye vipato vya wanaume sasa hivi, especially mastaa sasa hivi.
Ndio mimi nikakwambia hasa Ulaya kwa sababu yupo mchezaji mmoja anaitwa Emmanuel Eboué. Emmanuel Eboué alikuwa mchezaji wa Arsenal.
Yule bwana baada ya kustaafu mpira sasa hivi ni kapuku, yani amefilisiwa kila kitu na mwanamke.
Mwanamke huyo.
Umenielewa? Na wanawake wengi Ulaya, ndio maana unasikia hizi kesi za sijui kubakwa, kanibaka, kanibaka.
So can you imagine?
Na kwenye kubaka mara nyingi kesi zinatengenezwa tu kwamba mchezaji fulani kambaka mwanamke fulani. Kwenye kubaka ni kwamba eti mwanamke hakuridhia. Hakuridhia, umeenda na mtu chumbani.
Na waliingia paka kwenye hoteli.
Umenielewa?
Na mwanamke ameenda mwenyewe, unaweza kuwa ni kitu cha kubaka.
Na ni kesi ambazo zipo sana Ulaya.
Na zinawaumiza sana mastaa Na hawana amani kabisa na maisha yao.
Sana sana sana.
Yaani hawafurahii maisha, ni kitu ambacho kinawanyima sana furaha hicho.
Ya, kabisa, kabisa.
Huko Afrika watu wanaishi kwa kujiachia sana. Mastaa wetu huko Afrika mwanangu wanajiachia sana.
Wanawake wa Afrika wanapenda pesa lakini hawana akili ya kuivuta hiyo pesa.
Lakini pia ni kama wana utu kidogo.
Wana utu, exactly, unaweza ukaweka hivyo pia. Lakini wanawake wa Ulaya, mwanamke wa Ulaya unaweza ukaishi naye wewe ndani ya miaka 10.
Wazungu wamechanganyikiwa sana wale.
Kumbe mwenzako tu anakuchora namna ya kukupiga hela.
Alikuwa kuchota tu. Uingie kwenye 18 zake akunyooshe.
Yuko kwenye mission. Umenielewa? Kwa hiyo Cristiano Ronaldo ni kweli amemuoa Georgina Gio na ni ndoa ambayo ilifungwa tarehe 11, lakini tarehe 10 ndio alisaini huo mkataba wa makubaliano kwamba hakutakuwa na mgawanyo wa mali.
Wa mali.